Mheshimiwa Sabaya, habari za saizi?
Sorry.
Unaongea na Agnes kutoka EATV.
Karibu.
Mheshimiwa, hivi karibuni kumeonekana video clip ya askari wa wilaya ya Hai akionyesha kumzuia mgombea ubunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe kupitia Chadema kwamba asifanye kampeni, lakini pia akimwambia hawezi kumshinda mgombea fulani. Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, una lipi la kusema kuhusu hilo?
Hamna askari aliyemzuia mgombea kufanya kampeni. OCD alikwenda pale kwenye kata ya Rome kwa sababu pale walikuwa na ratiba, kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo hata sasa, kulikuwa na mkutano wa chama kingine cha siasa, sio chama cha Mbowe. Kwa hiyo walipoelezwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba Mbowe hakupaswa kuwa hapo, Mbowe akakaidi. Kwa hiyo kwa sababu kuna kundi lingine la chama kingine kiko chini na kinafanya mkutano wake, OCD na timu yake kwa mujibu wa taratibu na kwa kuwa ni wajibu wao, wakaenda kuhakikisha makundi haya mawili hayahitilafiani, hayagongani. Na Mbowe alifanya hivyo makusudi, tuna hii ni mara ya tatu anafanya hivyo. Kwa hiyo akaambiwa aondoke, ndio mabishano yakatokea. Sasa hilo ni la kwanza. Kwa hiyo hakuzuiwa kufanya mkutano wake, ila hakupaswa kufanya mkutano, ila kwa sababu alishapewa maelekezo na tume inajua kwamba hakupaswa kuwapo eneo lile, maana yake yeye ndo alikuwa anataka kusababisha uvunjifu wa amani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusu matamshi yake, mimi ningetaka mwanze kusikiliza kwanza matamshi ya huyo mgombea. Huyo mgombea kabla, manake hili la kusema kwamba ushindi hilo ni la mwisho, matamshi ya OCD ni matamshi ya mwisho. Anzeni na matamshi ya huyu mgombea akianza kumwambia OCD kwamba huyo mnayembeba habebeki. Sasa OCD hajui anambeba nani, hajui kwamba amekwenda pale kwenye tukio lingine la kumwambia kwa mujibu wa taratibu na kanuni na maadili ambayo mmesaini hupaswi kuwepo hapa. Alafu yeye analeta hoja nyingine dhaifu, yani hoja za kitoto kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, yeye kwenye matamshi yake anasema hata rais akipita kuna watu wanamzunguka. That is total nonsense. Yani huwezi kwenda kwenye kuvunja sheria, huwezi kukiuka maadili, huwezi kukiuka kiapo cha hati uliosaini ya maadili wewe mwenyewe, alafu wewe unatoka unajilinganisha na rais. Ni vitu viwili ambavyo ni irrelevant. Jambo la tatu, fuatilieni, angalieni video za huyo mgombea. Matukio yote popote alipo, kabla hajaanza kuomba kura, ni kutukana watu, kutukana jeshi la polisi linalomlinda, kumtukana OCD kwa jina, ni kuwadhalilisha polisi ambao ndo wanahakikisha anafika salama anapoenda kila mara. Na akumbuke kwamba hata tukio la wakati fulani alipokuwa anazomewa na wananchi wakimuuliza kwamba amefanya nini miaka yote, polisi ndo alimtoa pale salama. Lakini bado akiendelea kwenda kwenye kampeni, akikutana na hivyo vikundi vyake vya watu wake hao wachache hao, wanaanza kuwatukana polisi, kuwadhalilisha na kuwavunjia heshima. Sasa jeshi la polisi ni chombo cha dola, lakini kumbuka wanaokitumikia chombo cha dola wakina OCD ni binadamu wenye mioyo ya damu na nyama. Wanafika mahali wanakasirika, nao kama binadamu wengine wa kawaida wanaudhika kwamba kila mahali ni kuwanyoshea vidole, na wale ni watu wazima. Yule ni mtu mzima, huyu kama alivyozoea huyu Mbowe angeendelea tu kunitukana mimi, lakini yule OCD ni mtu mzima kama yeye. Maanake watu wanatumia busara za kawaida kuona namna ya kuhandle mambo, lakini kila siku ni OCD, kila siku ni jeshi la polisi. Watu wasione yale matokeo ya mwisho yaliyosababishwa na mtu kuwa provoked, waangalie na huyu mtu mzima anayejiita mwenyekiti wa chama anawezaje kuivunja heshima to that extent, kwa sababu nidhamu na heshima ni reciprocal, ilitakiwa itolewe upande huu na irudishwe upande huu. Sio mnaona tu kwamba huyu alipaswa kumheshimu au kutomwambia huyu, bila kusahau maneno ambayo huyu alianza kumwambia huyu. Aliyevunja taratibu ni huyo mgombea ubunge, na taratibu za na tayari walalamikaji wanaohusika wameshalalamika, wameshalalamikia. Bila shaka tume nayo itachukua hatua, kwa sababu imekuwa too much. Imekuwa too much. Yani hamwezi kusaini taratibu wenyewe, hamwezi kuweka kanuni wenyewe na sheria wenyewe, alafu mnakuwa wa kwanza kuzivunja, alafu mnatafuta huruma nyepesi kwa sababu mmeshindwa kuomba kura. Unageuza ajenda ya kuomba kura ili ikupatie huruma. Hiyo haikubaliki kabisa. Naam.
Pengine sasa kwa hilo, ni nini wito wako kwa wanasiasa katika kipindi hiki cha kampeni kwa wilaya ya Hai?
Jeshi la polisi linafanya kazi yake na vyombo vyote vya dola vinafanya kazi yake kwa uaminifu. Vyombo vya dola havitakubali mtu yoyote avunje heshima ya mwingine ambayo itakayopelekea kuleta machafuko ya aina yoyote. Zile zama za kutishia watu, tutaingia sijui barabarani, sijui apata kalika, sijui hizo ni mbwembwe tu, yani hakuna, yani wananchi wataishi maisha yao salama, wananchi wataenda kupiga kura salama, watamchagua mtu wanayemtaka wao, waheshimiane pande zote mbili. Ukitaka heshima kutoka upande wangu, na wewe uniheshimu kwanza. Usinilazimishe ni kuheshimu kama wewe umekataa kuniheshimu. Wewe si peke yake unastahili heshima. Heshima ni reciprocal. Kwa hiyo watu wote wanasiasa wajue mipaka yao, wajue wao ni wagombea, wajue wao wanatafuta kura kwa wananchi, wajue namna wanavyobishana na kulumbana na serikali na vyombo vyake kila mara. Maana yake ndio kipimo kingine cha wananchi cha namna wasivyofaa. Kwa hiyo wafanye siasa za kiungwana, tutaulinda uungwana. Wakifanya siasa za wababe, za kibabe, tutawajibu kwa nguvu zote.
Mheshimiwa, kuna tuhuma zimekuwa zikitajwa dhidi yako kwamba unashirikiana na OCD kufanya hujuma kwa Mheshimiwa Mbowe. Nini kauli yako kwenye hizo tuhuma?
Mimi namuhujumu Mbowe kwa kipi? Mbowe ameshajihujumu mwenyewe. Mbowe wameshajihujumu kwa kushindwa kufanya wajibu wake mwenyewe kwa miaka 5 yeye mwenyewe kwa makusudi. Hata yeye anavyoona sasa hivi anajitetea namna ambavyo alijihujumu. Sasa mimi namhujumu Mbowe, mtu ambaye tayari ameshahujumika, ameshajihujumika, ni mtu wa kumhurumia. Kwa hiyo hayo ni maneno yake tu, kila siku anazungumza jukwani, na mimi siwezi, nimeshaona anapoelekea. Kwa hiyo mimi siwezi kumjibu tena Mbowe. Mimi nitahangaika na wananchi wazima wanaohitaji maendeleo, wenye akili timamu, wanaojua ni wilaya yao inahitajika kwenda wapi, au ndio nitahangaika nao. Siwezi kuhangaika na mtu ana jukwani asubuhi mpaka jioni anaenda kuomba kura, akinyanyuka, akianza akimaliza Magufuli anakwenda si kwa Sabaya, anakwenda kwa polisi, anakwenda kwa CDG, yani ni kuchanganyikiwa totally, kana kwamba wananchi hawa wana interest zaidi na matusi na dhihaka na dharau. Watamjibu tarehe 28. Hilo nimeshaachana naye ili apambane naye, apambane huko kwenye hiyo natural death ya kisiasa, lakini kwa maana ya kuweka amani kwenye wilaya ya Hai, hatafuta huruma, hatatafuta huruma ya wananchi, hatataka kuonewa huruma kwa namna yoyote, hatatafuta jeshi la polisi, hatamtafuta OCD, hatamtafuta Sabaya ili awe mbuzi wa kafara wafe naye. Yeye atapambana na hali yake mwenyewe, lakini katika kustruggle na kupambana ahakikishe kwamba amani ya wilaya ya Hai haiguswi na haichezewi na mtu yoyote, na matisho ya aina yoyote na uchochezi wa aina yoyote na kuanzisha genge la uhalifu la aina yoyote, tutapambana nalo kwa nguvu za aina yoyote. Hii sio miaka ile ya nyuma ambapo alidhani anaweza kufanya lolote, sio wakati huu kabisa.
Neno lako la mwisho sasa kuhusu hiyo video clip iliyopo mitandaoni.
Neno langu la mwisho ni kwamba hiyo video clip ni kwamba Mbowe anapaswa kuakti kama mtu mzima, ajiheshimu kama mgombea, atafute kura, aache kuvunjia polisi heshima. Akiona amevunja sheria kama alivyovunja pale, maana yake anatakiwa wasikilize polisi walio na kazi ya kulinda amani na sio vinginevyo. Na amani.